Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tukiwa tuendelea na tarehe, tarehe ni muhimu sana, na tumeonelea kwenye hii darsa yetu tuna maudhui mengi, kama sasa hivi tumeelezwa masala ya swala na masala mengine mengi, lakini tarehe mara nyingi inasahauliwa na ikitotajwa ama ikitokumbushwa itapotea kabisa, haitajulikana tarehe yetu imetoka vipi. Ndio maana tukapendelea pia tuingie katika tarehe, na fani ya tarehe kusema kweli ni ngumu, kwa sababu fani ya tarehe huwezi kusema kitu utakacho wewe, ni useme vile ilivyotokea. Ukisema utakacho wewe utakuwa wewe wasema urongo. Ndio maana watu wengi fani hii huikimbia. Nataka kabla hujaieleza uwe umeisoma sana na umeifahamu sana. Ukisema vingine utakavyo wewe, utakuwa wewe umezua mambo ama umesema kitu cha urongo. Turudi kwenye masala yetu ya uongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wale wanne al-khulafa ar-rashiduna, uongozi ulikwenda vipi? Tukasikia kwamba Banu Umayya ndio waliochukua uongozi ukiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan ambaye ni sahaba wa Mtume. Makureshi walikuwa na makabila 10 nafikiri kama sikosei, makabila yao ni 10. Kabila Mtume ni Banu Hashim. Tumwangalia Saidina Abubakar ni Banu Taim. Ukimwangalia Saidina Umar ni Banu Adi, wote ni Makureshi. Saidina Uthman ni Banu Umayya, ndio hili kabila ambalo limeshika uongozi, na Muawiya ni Banu Umayya, Saidina Ali ni Banu Hashim. Tumefika Yazid amekufa Ibn Muawiya, akaja kijana cha Yazid akiitwa Muawiya, lakini hakuchukua raundi kwa sababu muda wake ni mchache sana, kiasi cha kwamba tarehe pia haikuandika chochote kuhusu huyu kijana. Hakuwahi kufanya jambo lolote ambalo linafaa liwekewe tarehe. Maana mtu kutajwa huwa amefanya jambo ambalo wakati wake alifanya kadha kadha kadha. Sasa kwa bahati ama isivyo bahati, wakati wa huyu Muawiya kulikuwa na thaura, kulikuwa na upinzani mwingi sana wenye kusimama kupinga yale yaliyoendelea. Na hii thaura imeanza nyuma tangu wakati wa Saidina Uthman kulianza mpaka ikafikia Saidina Uthman kuuliwa. Lakini sasa wakati wa Saidina wa huyu Muawiya bin Yazid ikazidi ile thaura, nguvu ikawa nyingi sana, kukawa mpaka kuna wakaja makhawarij na mashia. Mashia wamekuja baada ya kuuliwa kwa Saidina Hussein, wakafomu ikawa nguvu kubwa sana kwa na makhawarij. Makhawarij pia kwa zamani na mashia pia, si kwamba wameanza sasa, wako mashia ndio walioanza mbele kabla ya khawarij, lakini mashia wale mashia wa kisawasawa, mashia walianza Mtume kufa hata hajazikwa, kulianza mashia. Mtume hajazikwa, mashia wameanza. Kivipi? Kuna watu walikuwa wasema kwamba mustahiki anayefaa kushika ukhalifa baada ya mtume ni Saidina Ali, hakuna mwingine. Hao ni mashia, na hawa watu walikuwa na amani kabisa. Tutawaeleza kwa uchache ili wafahamike. Wale mashia walikuwa wakati ule ni watu hawana vita kabisa, na ndio asili ya washia. Mashia hawana vita, hata ukishindana nao mtashindana nao kwa huja, lakini kwa kupigana la, hawataki, utaondoka wewe na. Lakini kuna wengine ambao wao watakuana sasa, lakini mashia hawana hayo sasa.
Mutashindana nao kwa hoja, na hao ndio original. Na kwa hivyo hao wako tangu wakati wa mtume, kufa mtume tu, hao walipatikana Mashia, wakaendelea, walikuwa vizuri, walikuwa wakifanya muamala na Saidina Abubakar, walikuwa wakifanya muamala na Saidina Umar mpaka Saidina Uthman, hawana vita, hawana nini. Wao kwa ijtihadi yao wanasema ilikuwa afaa ashike kiti pale ni Saidina Ali, lakini hawa wameshika wao, na pia walikuwa na adabu ya kwamba hawa masahaba wakubwa, sisi wadogo wao, ni masahaba pia hawa, lakini wao walikuwa wakimtanguliza Saidina Ali na kizazi cha Mtume, ile Ahlul Kisa. Lakini Saidina Ali mwenyewe alikuwa akiwasiliana na wote. Ikenda mpaka akaja akamwambia Saidina Ali ndiye aliyemua Saidina Uthman, yani kwa sababu wao ndio hawataki, watakana mashike wao, na hali hasa wao wako mbali kabisa, hawakumua kabisa. Kuna watu wanaoitwa Khawarij. Khawarij hawa walipatikana pia. Khawarij aliwaleta, asli ya Khawarij ni hubana anaitwa Abdullah ibn Saba. Huyu Abdullah ibn Saba yeye asli yake ni Mshia, yeye yuko upande wa Shia, lakini yeye ni chombo ambacho kimeundwa na Mayahudi. Hii ndio khita ya Kiyahudi. Asili yake Abdullah bin Saba ni Myahudi, lakini pia vile yeye aliundwa na Mayahudi ili kuleta fitna katika Waislamu, na ndivyo walivyo Mayahudi tangu zamani. Wao wanaunda hii Al-Qaida, wao wenyewe sasa wajionyesha kwamba tuliiunda sisi hii. Maskini kina Osama walikuwa hawajui kwamba wao wametumiwa, lakini baadaye ndio wakuja kujua kwamba wale mashekhe mingi na kiripoti si mashekhe, si Waislamu wale, ilikuwa ni maadui wa Kiislamu, yamejulikana baadaye. Juzi juzi nafikiri haijafika hata miezi mitatu au miwili, Iran kumeshikwa imamu wa msikiti, ana society kubwa, ni imamu kwa muda wa miaka 15 na milemba hiyo na nini, kwa muda wa miaka 15 yeye ni imamu, huozesha, hupatanisha, ana society kubwa, kumbe ni Myahudi, ni Myahudi, ni mjasusi, achukua habari akipeleka kwa Israel. Hivi ndivyo Mayahudi walivyo. Alyahud humul yahud, na hawakuanza leo, wanatumia hizi zote vyama vinavyoundwa undwa hivi sasa hatujavipata vizuri, lakini lao tutavifuata baadaye, utakuja baadaye vitakuja kujulikana kabisa, kama Al-Qaida imejulikana, kama hivi vyama vilioko sasa vyajulikana, lakini vitakuja kujulikana kwamba hawa watu asili yake ni Myahudi na asili yake ni kutaka kuuvunja Uislamu. Sasa huyo Abdullah ibn Saba yeye alikuwa ni Shia na ni Shia, alifikia kusema kwamba wacha kuwa Saidina Ali ana haki, mpaka akasema kwamba Saidina huyo Ali ni kama Mungu, ni Mungu hasa, yani kumwabudu hasa Saidina huyo Abdullah ibn Saba, na ni Yahudi. Umeshaona Wayahudi, lakini walipata watu wa Madina, watu wa Maka, watu wa Yemen hawakubali fitna kiurahisi, ikawa hakuweza kutia ile fitna. Ye asili yake ilikuwa ni kutia uchochezi. Alipoingia Saidina Uthman, si tueleza tarehe ya Bani Umayya, lakini kwa nini hapo ile tarehe ya Bani Umayya? Kuna mambo yalitokea kabla. Kuna watu wanaoitwa Khawarij walikuja. Hawa Khawarij walitokea wakati wa Saidina Uthman. Sasa kwa nini ilitokea Khawarij? Alipoingia Saidina Uthman alibadilisha baadhi ya maluali, magovernors. Kila mahali kulikuwa na magovernors wamewekwa. Sasa wale waliokuwa wamewekwa na Saidina Umar, kuna baadhi aliwaondoa. Ana sababu zake, yeye ni kiongozi na anajua huyu afaa na huyu atakana hapa hivi na hivi, ikawa anaongoa. Wengine waliondolewa kwa makosa kabisa, walikuwa madhalim, imekuja habari zao kwamba hawa ni madhalim. Wengine wameondolewa kwa sababu hawafanyi kazi, starehe tu. Saidina Uthman akaondoa.
Miongoni mwa alioondoa ni Abdullah ibn Mas'ud.
Mnamo 1900 safi kutoka nje.
Miongoni mwa aliondolewa ni Abdullah ibn Mas'ud. Huyu ni sahaba mkubwa sana. Ikawa huyu bwana Abdullah ibn Saba akaona nafasi hii ya kutia, kwa sababu huku Maka na Madina nimeshindwa. Huyu Abdullah ibn Mas'ud alikuwa Kufa, ni gavana wa Kufa. Wengine waliondolewa ni wa Masri, wengine ni wa Basra, waliondolewa na Sidna Uthman. Akahamia huku na kuja kuwatia kasumba ama imani mbaya kwamba angalia, huyu bwana amewaondoa viongozi, huyu hafai, afai. Sasa yeye ampenda Sidna Ali, Abdullah bin Saba ampenda Sidna Ali, afae ni Ali, mimi si ndiwaambia Ali ndio afae. Kwa ile hamasa akaweza kufaulu kutoa watu kutoka hizi nchi tatu, maeneo matatu, Kufa na Basra na Masri, na akaweza kupata watu wa juu sana kuwatia kwenye ile fitna. Mtu wa kwanza ambaye alitoka Masri, alikuwa yuko ni kiongozi wa Masri, ni Abdurrahman ibn Udais. Huyu ni sahaba wa Mtume kabisa, ni sahaba kabisa. Abdurrahman bin Udais aliweza akamconvince huyu Abdullah bin Saba mpaka akamtia fitna na Saidina Uthman, ikawa hamtaki Saidina Uthman, akaweza kuunda thaura, chama ndani ya Masri cha kumpinga Saidina Uthman. Angalia siasa ya Myahudi. Hawa ndio hao makhawarij. Sasa tuwaeleza wale makhawarij ili tupate kuwafahamu, tukisikia makhawarij ni watu gani. Akaenda Kufa pale alipotolewa Abdullah ibn Mas'ud. Watu wa Kufa kusema walikuwa wakimpenda sana Abdullah ibn Mas'ud. Akaenda akamjaza maneno Ziyad ibn Nadhr al-Harithi. Huyu ni tabiina. Tabiina ni daraja kubwa pia, ni baada ya sahaba. Kuna matabiina ambao wako na wakati masahaba wako ni kama hao, bado masahaba wako na kunapatikana matabiina. Ziyad bin Nadhr al-Harithi akenda Basra. Huyu Ziyad naye akaform grupu yake ya kumpinga Saidina Uthman. Akenda Basra kwa huyu Harqus bin Zuhair as-Saadi. Huyu ni sahaba, hata si tabiina, ni sahaba. Angalia siasa Myahudi ameweza kuwapata masahaba wawili na mtabiina mmoja. Sasa katika hawa wangapi masahaba watamfuata sahaba wenzao na matabiina watapata, wanaobakia wote matabiina. Wakaweza kuunda gurupu ya kuja kutaka kumvamia, kumuondoa Saidina Uthman, kumuua kabisa Saidina Uthman. Sasa hawa ndio wanaitwa Khawarij. Hawa wanaitwa Khawarij. Naam, walikuja. Saidina Ali alipopata habari hiyo akatoa watoto wake, akamtoa Saidina Hassan, akamtoa Saidina Hussein, akamtoa Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas. Hawa waliotolewa wote ni watatu, ni Banu Hashim, watoto wake, damu yake wote ni Banu Hashim, ili kwenda kumlinda Saidina Uthman asiuliwe na Khawarij waliotoka Kufa, Basra na Masr. Hawa sasa, hiyo Khawarij asli original ya Khawarij ilitoka huko, ikawa imekuja Madina kuja kumuondoa Saidina Uthman kwenye khilafa. Yote ni chuki za Abdullah ibn Saba kwamba anayefaa kuwa pale si huyu, ni Ali. Akajaribu kuwatia chuki kishia, hakufaulu. Akaona afadhali alete chuki kinamna hii. Saidina Ali akapeleka kwa haraka haraka, Saidina Ali akapeleka vijana wake na jeshi lao kumlinda Saidina Uthman, lakini ile jeshi linalokuja lilikuwa kubwa sana, kubwa sana na lenye nguvu kiasi cha kwamba liwazidi nguvu hawa.
Wakaweza kumuua Saidina Uthman. Na Aisha Ummul Mu'minin naye ikapata ripoti wake kwamba Saidina Ali ndio aliyopeleka jeshi kumuua Saidina Uthman. Hali si ukweli. Wakati huo ndio ulikuwa uvumi, lakini sasa tarehe baada ya kufahamika ndio imekuja wazi kuonyesha Saidina Ali ndio alikuwa yuwamkinga Saidina Uthman. Sasa hawa ndio Khawarij. Turudi kwenye tarehe yetu. Ikawa wakati wa Muawiya bin Yazid, kwa ajili ya kifo cha Saidina Hussein, Shia nao wamekuja, Shia nao wamekuja juu, zimewapanda. Kwa nini? Sasa Shia hawa ni wapi? Shia tulikuwa tunawajua wako Maka, wako Madina baada ya kufa kwa Mtume tu,
Na unaingia dukani hapa
lakini huku nako walitokea watu wa kuwaita wale kumuita Saidina Hussein kwamba njoo tukupe bai.
sima safi
Kwa bahati walipofika kule, kumbe pia na wao wamedanganywa, akauliwa Saidina Hussein, wao wakawa na majuto, ikaform Shia nyingine. Sasa hii ikawa pia imekuja hapa kutaka kuondoa mamlaka kwa dola ya Umawiya ili ipate kurudi kwa kina Saidina Ali. Khawarij nao pia wakataka kuiondoa ile, ikawa sasa thawra ni nyingi. Isitoshe sasa baada ya Yazid kumuua Saidina Hussein, Saidina Hussein alikuwa ndio wali Madina, ni gavana wa Madina yote ile iko chini ya Saidina Hussein. Baada ya kuuliwa Saidina Hussein, kukaingia fitna kubwa sana. Hii dola Umawiya ikaanza kama kugawanyika, ikatikisika, hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, na ilikuwa ni daula kubwa sana kama tulivyosema, ina Andalus. Andalus ni Portugal na Spain, halafu kuna China, sehemu kiasi fulani kubwa sana ya China, kote huko kuna magovernors. Halafu tuje Mashriq. Mashriq ndio hizi za huku zinazoitwa kina Sham, kina Baghdad, kina Syria, Mashriq hizo, kina Maka, Madina, mpaka kina Yemen. Zote hizi zilikuwa chini ya hii daula ya Umawiya. Lakini kwa kuuliwa kwa Saidina Hussein kukaingia fitna kubwa sana, kiasi cha kwamba ndani ya Madina akasimama huyo Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair yeye akachukua mamlaka ya kwamba yeye sasa ndio gavana wa Madina bila ya kuwa appointed na dola. Dola iko, lakini ile dola ikawa imezidiwa nguvu, hawakuweza kumwingilia. Abdullah ibn Zubair alikaa kwenye uongozi miaka 8 na dola iko ya Umawiya. Na huyu Muawiya baada ya kwamba zimetoka thauri nyingi na muda mchache tu, ikabidi Umawiya wakae watoe uamuzi kwamba tutafanya nini. Akaitwa huyu Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan ndio akaambiwa, wewe sasa simamia, kuwa wewe ndiye kiongozi wa daula ya Umawiya. Na Umawiya wana sifa moja, ni kama vile alivyosema mwenyewe Mtume, baada maamiri watakuja umara wenye kuimarisha wao kwa kujenga na kuimarisha na kutawali mazuri sana, ndio maana wakaweza kufutahi sehemu nyingi sana, lakini tamaa pia nayo ni nyingi. Akaingia huyu Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni nani kwanza? Ni katika wale abadila wanne, maabadila wanne wa vijana wadogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia abadila, mmoja ni Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas ni Abdullah Ibn Mas'ud ambaye tumemtaja huu ni Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Umar mtoto wa Sidna Umar ni Abdullah, na huyu hawa ni watoto hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda sana, hata mara nyingine akiwaita ghulam, hata katika ile hadithi ile ya ghulam ihfadhillah yahfadh, akimwambia Ibn Abbas ya ghulam, Mtume alikuwa akiwapenda sana hao. Na yeye nani sasa Abdullah ibn Zubair? Babake ni huyo Zubair ibn al-Awwam.
Zubair bin Awam ni yule mmoja katika wale waliobashiriwa pepo, wale watu 10 walioambiwa na Mtume kwamba pepo ni yenu, mshapewa pepo nyinyi. Ni Zubair bin Awam. Mamake nani? Mamake huyu Abdullah ibn Zubair ni Asma binti Abubakar. Nani Asma binti Abubakar? Ni yule Dhunataqatain. Huyu ni yule ambaye wakati Mtume na Saidina Abubakar wanasafiri, wanaondoka Maka kwenda Madina, hawakuanza safari yao moja kwa moja kama tunavyosikia, walibidi wawe pale pale Maka, wajifiche Maka ili wajue afika, wakishika njia ya Madina hawatofika popote, Makureshi watakuja kuwashika. Wakajificha katika jabali moja ikiitwa Jabalu Thawr, iko pale pale Maka maarufu, walioruzukiwa kwenda watakuwa wameiona. Ukiangalia kweli hata iko juu, kuipanda yataka afya. Tumefika, hata mimi nimefika kuipanda hiyo Thawr, nayo ndio ambayo iko chini, ama ukisema Gharu Hira ndio kabisa kuipanda si rahisi, mpaka ujitolee kabisa. Lakini Jabalu Thawr si kwamba iko chini hivyo, pale alipopanda Mtume akakaa akajificha, iko mpaka sasa. Basi ikawa huyo Asma yuwatoka Maka usiku ikiwa watu wamelala, tufardhie saa 5 saa 6 usiku, iwenda kwa Jabalu Thawr. Jabalu Thawr kutoka nyumbani kwa Saidina Abubakar na Mtume, tukiipa takribu ni kama mbele na hapa kwa Jabalu Thawr ni kama kutoka hapa na Mtondia mambele kidogo Mtondia. Huyu msichana hajaolewa, akitoka bila kupanda mguu, na huku amebeba chakula yo, kama kwa siku hizi tuseme amebeba hotpot ya vyakula, awapelekea wale kule kwenye jabal, na awapelekee usiku, na awahi kurudi kabla watu hawajaamka. Asma binti Abubakar ndiye mamake huyu Abdullah ibn Zubair. Fikiria ni kazi ngumu gani, na yeye akapewa bishara tangu alipoambia natakatain, Mtume alimpa bishara ya pepo. Mbali wao hawa maabadila walishapewa bishara ya pepo. Yeye tumwangalie huyu Abdullah ibn Zubair kwanza, alipata vipi bishara? Huyu alikuwa nyumbani kwa Mtume, yeye ndani ya nyumba ya Mtume, yeye akiitwa Hamama bait Rasulillah, ni kama njiwa wa nyumba ya Mtume, kumaanisha kwamba yeye ndani ya nyumba ya Mtume alikuwa akiingia mlango wa mbele, akitoka kwa mlango wa nyuma, hazuiliwi, haulizwi. Kwa nini? Na Aisha ni khalati yake, ni mamake mkubwa. Alikuwa akilala siku za Mtume, akilala pale ndani ya nyumba ya Aisha, na yeye pia yuko ana chumba chake ama na mahali pake kilala. Hujurati zote za Mtume alikuwa akizikanyaga bila wasiwasi. Siku moja huyu Abdullah bin Zubair akiwa kwa mamake mkubwa na Aisha, akaja mtu kumuumika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijama inaitwa kuumika, ile kutolewa damu chafu katika mwili. Akaja mtu kumuumika Mtume, na huyu Abdullah bin Zubair yuko pale, ndiye mtoto, ndiye mwenye kushughulika, ni mdogo alikuwa mwenye kumshughulikia Mtume, taka nini, taka kitu gani. Basi baada ya kutolewa ile damu chafu, Mtume akampa huyu Abdullah bin Zubair, akamwambia ifite hii, nenda kaizike, yani ifite hii, ili watu wasije kuiona wakainwa, ndio anachokiogopa. Huyu Abdullah bin Zubair akaichukua ile damu akajifita mbele ya Mtume, akaenda huko aliko, akainwa yeye ile damu. Abdullah bin Zubair akainwa ile damu, halafu akarudi. Mtume ni mtume, amepata kama hisia au kama ilham kurudi, tukamwambia umepeleka wapi ile damu ya Abdullah ya ghulam, umepeleka wapi ile damu ya Ibn Zubair? Akaambia nimefita mahali hakuna mtu ambaye ataweza kuiona kabisa, wala haitaonekana kabisa. Mtume akashtua, akaambia yawezekana isijekaa wewe umeinwa hii damu. Akaambia naam ya Rasulullah, nimeinwa. Akaambia idhan wailaka minan nas wailun minka minan nas wa wailu nasi mink, kitu namna hii. Maadamu khalata dami damuk, khalata dami damak, lan tamassahu nar. Akamwambia yule mwenye yule, maadamu damu yangu na damu yake imechangamana katika mwili wake, hatopatikana na moto. Kwa hivyo yeye tayari ameshakuwa mubasharan bil janna. Kisha akamwambia wailun wailun laka minan nas wa wailun nas minka wa wailun linnasi minka, wailun laka minan nas wa wailun linnasi minka. Hii inamaanisha nini? Kwamba wailun laka minan nas, wewe utapata wailu. Si kitu kizuri, wailu ni kitu baya, kitu tuseme ni adhabu, wailu ni kichapo, wail ni moto, kama ile tuambia Mwenyezi Mungu, wailul likulli humazatin lumaza, wail ya kule yule mwenye kufanya humaza na lumaza, alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlad kalla la yubadhanna fil hutama. Sasa wama adraka ma al-hutama, hiyo wail ni hiyo hutama ambayo ni narullahi almuqad, ndizo hizo wail. Yani hakuna kitu kizuri kwenye wail. Sasa akamwambia wewe utapata wail kutoka kwa watu. Naam, waili yake ni nini? Alikuja akauliwa huyu Abdullah ibn Zubair, kuuliwa dhulman. Watu kina hawa walomuua walimtia kwenye wail, na wawailu nas wawailu linnasi minka, na watu watapata wail kutokana na wewe, kutokana na yeye kuuliwa, ndio ikapata adhabu ya kuadha watu waliopata. Ilikuwaje? Wakati huyo Abdullah bin Zubair alipojitangazia kwamba yeye ni governor na Abdul Malik bin Marwan amechukua urais, amechukua kwamba yeye ndiye kiongozi wa ile dola yote, japo kwamba dola nyingine haziwezi kama hiyo haiwezi, ina gavana mwingine ambaye gavana hamtii yeye. Ni kama sasa tunavyoona kiserikali, mtu anaweza kuwa ni president, lakini gavana, kwa mfano gavana Kilifi hayuko na mimi, yuko upande mwingine. Hizo yanatokea, lakini hapo ilikuwa ni lazima, sio kwamba ile ilikuwa ni mambo ya kura, lakini sasa si kura, ni lazima gavana wa Kilifi amtii, apende sipende. Sasa Abdul Malik bin Marwan akaona yule Abdullah ibn Zubair ni mtu ana nguvu sana, ana sapoti kubwa sana, mtu mwenyewe ni kama huyo, tumepata sifa zake, ni mkubwa kiasi gani, watu wampenda sana ndani ya Madina. Akamtoa Hajjaj bin Yusuf, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Huyu ni mtu ni kabila ya Banu Thaqifa, watu wa Taif, wale waliompiga mtume wakati ule. Na huyu bwana asili yake huko nyuma, yeye huyo Athaqafi alikufa lini kwanza? Alikufa wakati wa kufa Saidina Ali bin Abi Talib. Wakati wa kufa Saidina Ali bin Abi Talib ndio yeye alizaliwa. Afwan, nimesema alikufa. Kufa Saidina Ali bin Abi Talib ndio kuzaliwa kwa huyu Hajjaji. Ni mdogo sana alipopelekwa kwenye kupambana na Abdullah bin Zubair. Yeye ni mdogo, alikuwa kama miaka 22 23 hivi. Alizaliwa wakati huo, na sasa wakati huu wa kupelekwa kule ni baada ni miaka 35, miaka 65 Hijri. Miaka 65 ndio kufa wa Yazid bin Muawiya, ndio kufa kwa Yazid bin Muawiya. Sasa huyu alizaliwa mwaka 40, kwa hivyo mwaka 65 hapo alikuwa kwenye miaka 25 26. Hajjaj bin Yusuf ndio kupewa jeshi kupelekwa. Na huyu mwanzo wake alikuwa yeye ni qari'ul Qur'an, mwenye kusoma, ni msomi Hajjaj bin Yusuf. Akapendekeza sana kwa elimu yake mpaka akapewa kipaumbele, akawa mara nyingi tuwatukuza wanavyuoni na maulama, akawa ana sauti kwa watu wake kama walivyofikiria sauti baadhi ya maulama waliotangulia mpaka wakaingia kwenye upotofu. Na yeye huyu akapata sauti, ikamghuri ile sauti, akaona mimi pia naweza kujenga daula sasa, ama naweza kuunda himaya yangu, kwa sababu nishakuwa mimi nina nguvu. Abdul Malik bin Marwan kumwona vile, akaona mimi nimtumie huyu, nitampata huyu kwa sababu yeye ilmu anayo na watu kule, na yeye vile vile Ana nguvu, watu wamsikiza. Nitampeleka huyu Madina ende akamkomoe Abdullah bin Zubair. Ndio akamtumia Hajjaj bin Yusuf kwenda kule. Hajjaj bin Yusuf akenda, alizunguka ile Maka, hapo yuko Maka Abdullah bin Zubair alizunguka Maka kwa muda miezi 5, hajawahi kumshika yule Abdullah bin Zubair, kwa sababu Abdullah bin Zubair naye alikuwa na jeshi lake. Isitoshe na yeye alikuwa ana watu wampenzi. Tuambiwa akikaa hivi basi wale wanajeshi wanamzunguka tu, ilikuwa zaidi ya watu wanajeshi 500 Abdullah bin Zubair. Kwa hivyo ilikuwa si rahisi akuja pale kufanya haji na wanajeshi wamzunguka, lakini yule alikuja na vifaa vya kivita vya kiwakati huo. Vifaa vyenyewe ni kama hivi sasa tunazoita hizi bomba, vifaru vile vya kurusha. Wakati huo walikuwa wakiviita manjanik, zilikuwa zinatiwa mawe mazito na kurusha kuvunja. Hata aliwahi kuirushia Alkaaba, hata aliwekea manjanik kwenye Alkaaba huyo Hajjaj bin Yusuf, lakini hakuivunja. Ikawa wanatengeneza mawe yake ya kuwatoa kwenye majabali, mengine wasema hasa watengeza hasa kama concrete hivi na kutia vyuma ndani kurushia watu. Haya yakiingia kama hapa yatavunja vunja na mtakufa. Lakini ile daula ilikuwa ina nguvu juu ya kwamba Abdullah bin Zubair yuko pale, lakini daula ni daula, ina nguvu, ikaweza kuingia sasa ile Maka na ikaweza kumshika Abdullah ibn Zubair mpaka ikampeleka kwa huyo Hajjaj bin Yusuf, ikawa mwenye kuuliwa. Tarehe yake ni kubwa sana, ni kubwa sana tena ya kusikitisha, lakini mwisho waliweza wakamuua. Mamake bado yuko hai, Asma binti Abubakar bado yuko hai, lakini ilikuwa macho yake yameshapofuka. Huyu Abdullah bin Zubair akaja kwa mamake kushtakia kwamba ya umma, mamangu, watu hadhaluni, watu wameachana mimi, hawanitaki tena mimi, sasa wamenifanyia namna hii. Akamwambia, ikiwa wewe uko juu ya haki, wewe mwanangu, ikiwa uko juu ya haki na wajiona wewe uko juu ya haki, usirudi nyuma, kufa bate wakuue, kwa sababu wamekufa watu kwa hiyo haki yako. Maana kuna watu wake ambao wanamsapotia tayari washauriwa na Hajjaj bin Yusuf tele. Sasa watu wale wamekufa kwa ajili yako, kwa nini wewe usifi? Kufa na wao maadamu uko juu ya haki, usiende kufanya ati tuelewane. La, wale waliokufa utakushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Na lakini ukiwa huko juu ya haki, basi shauri yako, mimi siko pamoja na wewe. Abdullah bin Zubair akamwambia mamangu, mimi niko juu ya haki na nimepata nguvu. Ndio akashikwa akaenda kwa Hajjaj bin Yusuf. Ikawa sasa hakuna lingine isipokuwa Abdullah bin Zubair mwenye kuuliwa. Akauliwa Abdullah bin Zubair na akatungikwa, akasulubiwa kwenye mti, ikawa warewarewa hivi mpaka mamake Asma akaja kwa Hajjaj akamwambia, bana, haijafika hal ana bihadha alfaris an yatarajja, haijafika wakati wa huyu faris. Faris ni yule mwenye kupigana kwa vita. Haijafika wakati ashuke juu ya farasi apigane kwa miguu. Yani bimaana amwambia basi haijafika umwangue ukamzike, tukamzike huyu, wewe bado umemzuia tu hapo. Ndio Abu Hajjaj bin Yusuf akatoa amri kwamba azikwe. Ya jamaa, hii ni tarehe ilipitia kwa Waislamu. Aliuliwa ni sahaba, aliyeuliwa ni sahaba. Sahaba mwenyewe ni kiasi gani daraja yake, tumemtaja daraja yake alizonazo. Yeye amebashiriwa pepo na Mtume mara kadha wa kadha, babake amebashiriwa pepo na Mtume, mamake amebashiriwa pepo na Mtume, lakini aje mtu namna hii tu akamuua bila kujali, kwa sababu ya mamlaka ya dunia, akauliwa. Hii ndiyo hali yetu sisi, ukosefu wa imani. Tulitaka badala ya kuwa maamir tumekuwa maamir wa kuimarisha, tunataka tamaa ya dunia badala ya. Kwa hivyo akashika hii daula huyu Marwan ibn Abdul Malik.
Kuna thaura nyingine pia ilitokea ni ya Mashia. Baada ya kuuliwa Yazid, ikawa thaura Mashia wa kutoka huku sehemu za Iraq, wakaja pia wakataka kumuondoa Saidina Uthman ili mamlaka yachukuliwe na Saidina Ali, wao wakuja na mengine. Alhasil, kuliingia balaa. Saidina huyo Abdul Malik bin Marwan akapata nguvu sana, ni mahodari sana kuimarisha, lakini baada ya miaka, fikiria yeye kuweza kumuondoa Abdullah bin Zubair ni miaka 8, imemchukua miaka 8 hakuweza kumuondoa mpaka kuja kufaulu kumuondoa kumtumia Hajjaj bin Yusuf. Na yeye ndiye aliishi miaka mingi katika utawala, miaka 21 au 23 Abdul Malik bin Marwan aliishi. Muawiya bin Abi Sufyan aliishi miaka 19. Muawiya bin Abi Sufyan ndio wa pili katika daula ya Umawiya aliyeweza kuishi miaka mingi katika kiti, lakini wa kwanza alioishi miaka mingi kwenye kiti ni Abdul Malik ibn Marwan. Yeye alifanya mambo mazuri pia, alifutahi, alikonka baadhi ya miji akaitia kwenye himaya ya Uislamu. Wakati bado kule kina Zuberi wametawala, lakini huko alikuwa akifanya kazi. Alisajili madiwani mengi, akasajili sheria kama tulivyoambia zile zilizowekwa na Muawiya, hukumu zile aliweza, sio zikawa badili ya kwamba zimekaa tu hivi, zimeandikwa bitasjili, ikawa yani zapelekwa kila kwenye gavana zao. Sheria ni hii, vitabu vimetolewa vingi, vimesajiliwa. Yeye pia ndio alioleta hii kuribu hizi misahafu. Kabla hapo ilikuwa yaandikwa bila irabu, fataha, dhuma, kasri, ilikuwa hakuna. Kwa uhodari wa wale watu waliokuwa wakiishi huko, ilikuwa wana uhodari wa kuweza kufahamu tu hapa nkasiri, hapa dhuma, bila kuambiwa. Lakini ikatokea wakati huo wa Abdul Malik bin Marwan akaja akasikia mmoja katika mvijakazi wakosea kusoma Qur'an, mwingine anasema la, alikosea kutamka lugha, akasema lugha ni hawa watu wasiohusika na Waarabu walipoingia pale. Akasikitika akasema basi hii Qur'ani itakuja kukosewa, itakuja kusoma makosa makosa, akaamrisha itiwe vitone. Ndio moja ya jambo jema ambalo liko mpaka leo kwa sisi, limetufaa mpaka sisi, ni kuwekewa hii Qur'ani ya Irabu. Na hata Hajjaji bin Yusuf naye tusema alikuwa ni mwalimu, alisomesha, naye amefanya jambo kubwa sana katika Uislamu, katika dini. Hii Qur'ani zamani ilikuwa ndio kama tulivyoambiwa haiandiki fataha, vile vile kulikuwa hakuandikwi vitone. Ile te sasa tuna vitone viwili, b kuna kitone chini, lam qaf kuna vitone qaf na fa. Sasa watu walikuwa wanatofautisha hizi kwa namna tu ya kuandika qaf na fa. Qaf itaandikwa ina kitumbo, yani qaf ina kitumbo hivi, lakini fa haifanyi kitumbo, inafanywa hivi ndefu. Hii ni fa, hii ni qaf. Ra na za kama zote ile ina kitono, ile haina. La, ilikuwa zamani ra ina kama kibakuli hivi, za ina mteremko hivi. Sasa watu walikuwa wakiweza kusoma haraka haraka, hii ni za. Lakini ilifika wakati watu waka hawawezi tena, hawajui tena kutofautisha, mpaka wakasikia ile wakati kusoma katika ile suratu Yusuf, wa alfaya sayyidaha ladal bab, wengine wakaja kusema wa alqaya, ambao pia maana ni sema ni sawa, wa alqaya sayyidaha ladal bab, wakajua hey, sasa haya yatapotea usawa tulivyoletewa, tuliletewa wa alfaya sayyidaha ladal bab, lakini hapa hawa wamesema wa alqaya, japo kwamba maana ya alqaya na alfaya ni hiyo hiyo, lakini ililetwa nafsi ni wa alfaya. Ndio huyu Hajjaj bin Yusuf akasema sasa bana, vitu vitone ipate kuonyeshwa, mtu ajue hii ni shin, hii ni sin, hii ni lad, hii ni sad. Maana hizi ndio ambazo zina mushkili, ta, dha ijulikane kwa kitone. Kwa hivyo ni moja ya jambo jema alilotuletea mpaka sasa tukawa tunahifadhi. Ndivyo kama mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa inna lahu lahafidhun. Hata hifdhi itoka kwa mtu ambaye si Si mwema ama si wafaa, lakini ni hifdhi muhimu, ipatikane hifdhi. Mtume alihifadhiwa mpaka na watu ambao si Waislamu, akiambia bwana muondoe huyu hapa, wakimuona wale watammaliza, lakini hifdhi imepatikana, amelindwa. Kwa hivyo Abdul Malik bin Marwan akaweza kumuondoa Abdullah bin Zubair kwenye mamlaka, lakini baada ya muda kwa kumuua huyu Abdullah bin Zubair. Hii ni daula ya Umawiya. Baada yeye Abdul Malik bin Marwan akaja mwanawe Al-Walid ibn Abdul Malik, mwanawe huyu Abdul Malik. Huyu sasa ni wangapi? Kuna Muawiya, Yazid, Abdul Malik bin Marwan, tumwate yule Muawiya bin Yazid, Muawiya na Yazid bin Muawiya, Abdul Malik bin Marwan, na sasa khalifa na wanne sasa ni huyu Al-Walid ibn Abdul Malik, ni mmoja katika wadola wa Umawiya ambaye watano ni nane? Umar bin Abdul Aziz, yeye ni wa mwisho, pia tutamfikia naye, lakini sasa tuko katika wanne ambaye ni Al-Walid bin Abdul Malik. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, kesho tukiwa na nafasi na huyu Amar tutakapokujaliwa, tutamueleza huyu Al-Walid ibn Abdul Malik na ni mambo gani aliyoyafanya na vipi hii dola ya Umawiya inakwenda na ilikuja ikaangushwa vipi na ikapotea vipi. Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu wallahu wa rasuluhu a'lam.
Inshallah. Shukran Ustadh Wasera, inshallah tutakuwa na wenye koma hapo kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho tutaanzia hapa.